Kushukuru sana wewe pamoja na wizara nzima kwa kuwa na kujali kwa haraka na kuchukua hatua.
Nashukuru, nashukuru sana.
Muhimu pia tuwashukuru wale wenzetu ambao vituo vimepokea wale watoto. Maana ni kweli kama ulivyosema, ilikuwa mahali sasa waende wapi? Maana mtu wa kwanza ingekuwa ni ba mdogo, mama mdogo, shangazi, mjomba.
Yeah.
Sasa unaambiwa wote hawapo.
Mm. Hawapo.
Lakini vile vituo vimetusaidia, vimechukua wale watoto, na kwa sasa hivi tukasema ngoja wakae kwanza, wakati tunatafakari namna nzuri ya kuendelea kuwatunza.
Mm. Yeah.
Kama itakuwa ni hapo hapo ni sawa, kama ni namna nyingine itatokea ni sawa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tuendelee kusisitiza hili ulilosema la vijijini.
Nashukuru na mimi. Yeah.
Kama wenzetu wa vijijini wangekuwa wanafuatilia watu kwa haraka, hali ya huyu mama ingekuwa imejulikana.
Ndiyo.
Na kule tuna uongozi kuanzia ngazi za vitongoji, tunategemea mwenyekiti wa vitongoji anajua watu wake. Na sasa hivi serikali yetu hasa kwenye mambo ya usalama imefufua daftari lile la wakazi na nini na kujua maisha yao yanaendeleaje. Kwa hiyo inachoonekana labda kuna kulegalega fulani, tutoe shime kuwa kwa kweli turudie kukazia watu wajuane kwenye kijiji, kwenye vitongoji, wafuatiliane maisha yao.
Mm. Yeah. Kijiji, yeah. Sawa sawa.
Angalau kunaweza tukaokoa maisha, maana huenda wale watoto wawili angeokolewa na huyu mama leo badala ya kuwa kule aliko angekuwa mahali pengine.
Yeah. Mm. Salama, yeah.
Lakini kwa sababu yule mama yuko kwenye mambo ya sheria, pamoja na kuwa ni sheria, lakini wenzetu watatuambia anahitaji, ana msongo wa mawazo, bado anahitaji kupewa ushauri na saa, na anahitaji kusaidiwa tu akili yake naye irudi kwa apate matumaini kwa maisha kumbe yanaweza yakaendelea.
Mm. Yeah. Ushauri. Mm. Iko sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa pamoja na kuwa wako huko, naamini waziko taratibu za kwenda kuwafanyia counseling, kwa sababu magereza ni sehemu ya marekebisho.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo anahitaji marekebisho pia ya kichwa chake, saikolojia yake na nini. Kama unavyosema sasa hivi atakuwa anajuta kupoteza wale watoto.
Mm.
Sasa sisi tunasema yuko kwenye sheria, lakini yuko kwenye msongo na ana msiba sasa hivi analilia watoto wake wawili, manake sasa amepona, kumbe na wale wangeweza kupona.
Msongo wa mawazo, yeah. Mm.
Kwa hiyo wenzetu wa ustawi wa jamii waingie na huko kumfanyia ushauri na saa huko, angalau hata akiendelea kuchukua sheria na nini, lakini kichwa chake kiwe kina utulivu sasa wa kufikiri kwa namna ya tofauti na kupata matumaini mapya ya maisha.
Yeah, sawa. Mm. Mm.
Vinginevyo tunategemea watoto hao wataendelea kupata kazi nzuri, lakini ni kushukuru kuwa kama wizara mmesema mtahakikisha mpaka watakapofika kuweza kujitegemea.
Mm. Mm. Sasa sawa. Yeah.
Tunaamini watapata namna nzuri ya kuendelea, na sasa hivi kama tunavyofahamu Mheshimiwa Rais ameruhusu watoto. Ukiona scenario za namna hii ndio unaweza kujua lile alilotamka Mheshimiwa Rais zinamaanisha nini, kwa watoto kumbe warudi shule kama hawakubahatika.
Mm. Yeah. Mm, yeah. Shuleni.
Mtoto huyu kumbe alikuwa nyumbani miaka 12, hata darasa la kwanza hajawahi kwenda darasani.
Yeah. Mm.
Sasa unaweza ukaona kumbe lile tamko la watoto ambao hawakubahatika kwa sababu mbalimbali waweze kurudi shuleni.
Mm.
Mtoto huyu ataenda kupata tena elimu kutokana na matamko hayo. Sasa ingekuwa zamani angeambiwa una kikwazo fulani cha umri, lakini huyu sasa ataanza la kwanza, ataendelea na shule yake. Au tunamshukuru hata pia Mheshimiwa Rais kwa maono hayo makubwa ya kusaidia Watanzania ambao walipata changamoto za maisha wanapata nafasi tena ya kurudi na kuendelea na shule.
Mm. Maono. Mm.